Majina ni Jackson Tito. Nimetoka Nairobi, kaunti ya Nairobi, Dandora phase, kuna phase 1, phase 2, phase 4, 3 hadi 5. Niko phase 5. Huko ndiko nilikuwa naishi. Na Wakenya wamenisaidia. Mungu awabariki sana Wakenya. Pia Seneta Tabitha, Mungu nakuombea, Maulana Mwenyezi Mungu akubariki uendapo kazi yote kumwomba. Utakachomuitisha Mungu akupe. Tulikuwa tunaishi Dandora phase 5 na huko nyumba, yani nyumba za huko, yani maisha imechange. Nikiangalia different huko na huku. Yani kama ninaota nikiwa mbinguni. Maisha ni mzuri sana, yani maisha imechange. Imekuwa mzuri. Hapa ni Machakos. Hii ni boma yangu. Hapa ndipo tunakoishi. Maisha imekuwa mzuri, imebadilika, yani si kama venye tulikuwa tunaishi kitambo. Kitui ndiko tumezaliwa, ndiko tumelelewa. Kuna watu wengi, kuna our relatives. So tulipo discuss, mimi nilipofikiria nikasema tukirudi Kitui, our relatives watakuja na wanaweza kuja kutusumbua. So that nikatafuta place, ilikuja Machakos. Mimi nikasema Machakos is better place to live. Na bado nilikuwa natamani kuja kuishi Machakos. Hii boma yangu wako na nyumba mzuri sana. Nyumba ni kwanza na bei yenye unataka. Kuna yani nyumba unaangalia nyumba kweli, hata kama ingekuwa ni yako jamani, huwezi. Iko na choo, iko na yani ukitaka inaanza, kuna bedroom, kuna kama 3 bedroom, 2 bedrooms, bed sitter, single. Na nyumba ziko mingi. Wako located kila hapa Machakos, wako hapa Nairobi wako, yani wako kila county. Mimi kwetu ndio first born, nikifuatwa na majina, mnaweza uliza majina ni Jackson Tito, the first born ni mimi, second born Timothy Mwanzia, third born ni Paul Kemboi, then fourth born organized Stephen Mwema, then the last born, our newborn, is called Brian Mowo. We are at 5 children with one single mother. Comprehensive school iko Nairobi. Ni mimi nitaenda shule nisome nikuwe lawyer ili nitimize ndoto yangu ni kuwa lawyer. William Samoei Ruto ni asante sana kwa kubariki kabisa. Uliposikia story yangu au kuniona kwa macho, hatukuzungumza, yani ulifanya tu kuelezewa, lakini ulijitolea kama baba yangu, ukafika na kunipea nyumba. Nashukuru sana, na ninaomba nikutane na wewe nikusalimia tu kwa mkono. Ndio naifika na kuingia shule ni sabodi. Pia Seneta Tabitha Mutinda, asante sana kwa venye umefanya. Nilipofika kwa ofisi yako uliniambia utanisaidia na ni kweli umenisaidia.